أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Tumezungumza kuhusu jamii na yana tumemaliza yale niliyokusudia kuyazungumza, wala sikuyamaliza yanayozungumzwa kuhusu jamii, lakini yale machache ambayo nilikuwa nayataka tutayahitajia katika mwenendo wetu. Baada ya kuzungumza haya, umeadia wakati kuziingia kuzisoma kanuni zenyewe za kijamii. Sasa hivi ni zipi hizo kanuni za kijamii, na je, twaweza kupata mifano hata kama si zote, ya 4 5 tukazifahamu? Nitakuwa kwanza kuzizungumza ni zipi zimeelezajwe kwenye Qur'ani, pengine nitahitajia siku mbili tatu, kisha nitazizungumzia kulingana na wakati utakapobaki sasa, vile Ramadhani itakapotupeleka. Niko na mifano kama kanuni 8 nataka kuzizungumza, lakini zaweza tukafaulu kuzizungumza zote 8 ikiwa wakati utakubali, na ikiwa pia umekunduka zaidi, umebakia wakati, tutaziongeza nyingine, waila kanuni nyingi. Mfano, kanuni ya kwanza ambayo nitapenda kuizungumza katika mifano ni ile wanaoiita maulama sunnatul hidayati wadhalal. Mungu huongoza watu bila shaka, Mungu hupoteza watu bila shaka. Yahdi man yashau wa yudhillu man yasha. Lakini je, katika kuongoza kwake Mungu kuwaongoza watu, huongoza moya kwa moya ama huongoza kupitia kanuni za kijamii? Kama mfano, Mungu bila shaka hutibu. Mungu bila shaka ndio wafanyao nini? Atiao maradhi. Mungu ndio wahuishao, ndio Mungu ndio wafishao. Lakini je, Mungu hutibu moya kwa moya ama hutibu kupitia dawa? Sasa ikiwa hutibu kupitia dawa, ile dawa tutaita ni kanuni ya kimatibabu, sio? Sasa je, kuna zitu fulani zatumika katika kupitisha uongofu wa Mwenyezi Mungu kwa kukufikia wewe na kwa kuupata? Ziko hizo zitu au kiko hicho kitu, na hiko ndio tukiita sunnatul hidayati wa dhalal. Hono ni mfano, siko kwenye kuisherehe sasa ya. Mfano tutazungumza katika kanuni za kijamii. Kuna kanuni yaitwa na maulamai ni sunnatul ibtila.
Au wengine wanaita sunnatul imtihan. Hili ni kanuni huwezi kuikiuka katika maisha, na jamii zapita kwenye kanuni hii. Vipi tutaitumia kanuni hii? Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, albala wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin, mpaka mwisho. Alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alfitna huna bimaana alimtihan. Almalu walbanuna pia ni nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna. Almalu fitna, almalu imtihan. Kwa hivyo ulimwengu wahukumiwa na sunna na kanuni. Maisha yetu yahukumiwa na kanuni inayoitwa kanunul bala au inayoitwa kanunul imtihan. Huu ni mfano wa kanuni za kijamii zinazozungumzwa katika Qur'an. Tatu, sunnatu taghyir. Sunnatu at-taghyir. Uislamu ama Qur'ani ina mtazamo wake kuhusu mabadiliko yakitaka kufanywa katika jamii. Mabadiliko haya yafaa yapitie kanuni zipi? Leo wewe, hususan kwa sisi viongozi tunaotaka kuleta mabadiliko, viongozi wa kijamii, viongozi wa kisiasa, haya mabadiliko katika mtazamo wa Qur'ani yana kanuni. Ukikiuka hii kanuni huwezi kuyapata mabadiliko. Kanuni hiyo ni ipi? Ndio hii tunaiita kanunu taghyir au sunnatu at-taghyir. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mfano wa aya zinazozungumza mabadiliko. Nne, katika kanuni za kijamii ambazo Mungu akitupa taufiki tutazungumza ni sunnatul imdadi wa nasr. Kama jamii ya Kiislamu, wakati tuko katika mapambano, kwa sababu mapambano pia ni katika kanuni za kijamii, nitakuja kuizungumza hiyo. Mapambano katika kanuni za kijamii, lakini hapa sitaki kuzungumza mapambano. Wakati tuko kwenye mapambano, kupata ushindi kama jamii ya Kiislamu, kuna kanuni fulani lazima zifuatwe tuupate ushindi, ama ni vipi? Kanuni hizo ndio tunaziita sunnatun nasr. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbitu aqdamakum wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Jiandalieni munavyoweza kinguvu, nguvu za kipesa, nguvu za kiuchumi, nguvu za kijeshi, nguvu za kielimu, nguvu mpaka mwisho, nguvu za kisiasa, political power, economic power. Mwenyezi Mungu asema waaidu, andalieni. Mkiandaa vitu kama hizi, kisha ndoni muinue mkono munene rabbi nsurna na Allahu yansurkum. Hiyo tunaita kanuni nini? Kanunu nas ama sunnatun nas. Pia katika kanuni tutazizungumza insha Allah taala, kuna kanuni maulamai wanaiita sunnatu tadafu, sunnatu at-tadafu. Na hii neno tadafu limetukuliwa kwenye neno la Mwenyezi Mungu analotuambia walaula dafullahi nnasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'u, sio sunnatu tadafu. Wa komunisti nani huyu Karl Marx ameiita sunnatu tanaqud. Si twakataa sunnatu tanaqud, wakomunisti waiamini pia ni kanuni ya kijamii, lakini wao wanaiita kanunu tanaqud. Tanaqud ni zitu ku contradict, yani zagongana, na maisha yapekwa kwa kugongana, na mwenye nguvu ndo atakao kuishi, asokuwa na nguvu ataenda. Hivyo ndio wakomunisti wanavyozungumza. Alqawiyu yabqa wadhaifu yadhhab. Kwa hivyo wewe ukitaka kubaki katika hii jamii, hakikisha umeingia katika safu ya nani? Ya akuya. Taban makomunisti wakizungumza haya hawazungumzi kwa mtu mmoja mmoja, yani jamii dhaifu itaenda, jamii yenye nguvu itabaki.
Na hii ndio sunna wanaona. Sisi tuko mustalahi wa Qur'ani hatuiti tanaqud, sisi tunaita sunnatu at-tadafu. Tadafu ni mfano wa mashindano ya kamba, mkitaka kuifahamu uzuri sana. Si mfano yale mashindano ya kamba, timu ikaketi huku na timu nyingine ikaketi huku, mkaanza nini? Kullu wahid yadfa'u alhabla nahwahu, kila mmoja akaivuta kamba upande wake, sio? Maisha yako hivyo, ukitaka utavutwa, ukiiza utavutwa. Hakuna hapa duniani unene mimi nitaka kuishi bila ya kugongana. Zengea mahala gura. Ni kanuni inahukumu maisha, na Mwenyezi Mungu ameiweka. Nitakuja kuzifasiri kwa nini Mwenyezi Mungu akaziweka hizi, ili tubuni maendeleo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Katika tadafu ndio kunapopatikana competition, katika competition ndio kunapopatikana mafanikio na kuboresha, kila mtu kutaka ku deliver bidhaa ambayo ni mzuri zaidi. Kwa hivyo katika udhaifu wetu wa kimaisha ni twasubiri siku kutakuwa hakuna migongano ya kijamii, tukisahau kwamba migongano katika jamii ni chombo Mwenyezi Mungu amekiweka cha kutupeka sisi mbele, na atwambia lau si hiyo migongano hakuna civilization katika haya maisha. Mungu amenena maneno yake, si mimi. Walaula daf'u Allahi nasa ba'dahum bi ba'd, lao si hii pushing ya Mwenyezi Mungu katugonganisha baadhi yetu kwa baadhi, tukavutana baadhi yetu kwa baadhi, tukashindana baadhi yetu kwa baadhi, basi la huddimat sawami'u wa bi'un wa masajid. Ametaja rams, amezitaja sign za ustaarabu. Ustaarabu wa Kiislamu waongozwa na msikiti, ustaarabu wa Kikristo waongozwa na kanisa, ustaarabu wa Kiyahudi waongozwa na hekalu, sio? Si misikiti kwa maana ya kuvundwa. Ukivunda msikiti katika jamii ya Kiislamu, yani umevunda civilization ya Kiislamu. Ndio Mwenyezi Mungu akanena, walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un, mpaka mwisho. Hii tunaita kanunu tadafu au sunnatu at-tadafu. Inafanana na sunnatul ikhtilaf au kanunul ikhtilaf, pia tutaitia hapa ndani kabisa. Pia kuna kanunu tanazo. Mungu hataki tanazo, lakini Mungu hataka ikhtilaf. Mungu hataki tanaqud, lakini hataka tadafu. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu hakuna aya katika Qur'ani ametukataza kukhtalifiana. Aya iliyoko ametukataza kuteta. Wala tanaza'u fatafshalu wa yadhhab au tadhhab rihukum, musitete. Na neno kuteta ni tofauti na neno kukhtalifiana. Kukhtalifiana inamaanisha una mawazo yako na mawazo yangu. Kukhtalifiana inamaanisha una uamuzi wako wa kutagua utakapo na uamuzi wangu wa kutagua mtakapo. Hizi ni kukhtalifiana. Kuteta ni kupigana kwa sababu unataka usitukue mawazo yako, lazima ufuate mawazo yako. Nikawa niko tayari kutukua panga kukupiga kwa sababu wewe huko katika mawazo kama niliyoko mimi. Huko ni kuteta, kama tunavyoteta leo. Leo zita ziliyoko kwa Waislamu za kimadhehebu si ikhtilafu hizi. Hizi ni zita. Hizi ni zita za kwamba ni mimi na kama si mimi nkafiri. Hizi ni zita. Kila mmoja ana fikra hizo. Kila mmoja ni mimi na kama si mimi basi nani? Ni kafiri. Na ule mwingine ni yeye na kama si yeye basi nani? Ni kafiri. Ni kufunga mikono, kama hukufunga mikono wewe ni kafiri. Ni kufungua mikono, kama hukufungua mikono wewe nani?
Wewe kafiri. Hii ni tanazo. Lakini ikhtilaf zatakikana, na bali laula ikhtilafu ulama, lau sikukhtalifiana maulamai katika sekta yoyote ya kielimu, sikwambia kidini tu, hata katika elimu za sekula, lau sikukhtalifiana maulama, gurudumu la maendeleo ya kielimu halingefika hapa lilipofika, na tungebaki kukubali makosa kwa sababu tusikhtalifiane. Kwa sababu leo katika hizi elimu za sekula kuna theory wamezizungumza maulamai wakubwa wakubwa miaka iliyopita, zimebainika leo si kweli. Imebidi maulamai wa leo wawakhalifu wale wajana, waweke rai nyingine, elimu yaenda mbele. Katika kanuni ambazo tutataka kuzizungumza zilizotajwa kwenye Qur'ani ni sunnatul istibdal au qanunul istibdal. Jamii yahukumiwa na kanuni, faa wewe, ukitofaa ataitwa mwingine. Haisubiri jamii, haina time. Niliwaambia juzi, jamii ni kama mtu, sio waenda. Kwa hivyo ya kwambia faa wewe, fanya bidii ufae. Ikiwa hufai, kanuni haikungoji, itakuondosha imwete mwingine. Na ndio utakuta katika historia kanuni hili imepandisha watu na kuteremsha watu. Kulikuwa kuna kipindi nimewambia juzi, Wachina ndio walikuwa wakiongoza kwa elimu. Kukawa kuna kipindi wa Masri ndio wakiongoza, kukawa kuna kipindi wa Fursi ndio wakiongoza, kukaja kuna kipindi wa Arabu wakiongoza, kukaja kuna kipindi Waislamu tukaongoza, tumekuja kuna kipindi wazungu ndio uongoza, na kesho sijui nani atakuwa. Kanuni ya jamii la yarham wala yantadhir. Kwa hivyo mulikuwa nyinyi katika East Africa ikitajwa elimu ya dini kujulikana wapi? Ni Amu. Amesoma wapi? Amu. Amesomeshwa na alosoma wapi? Amu. Mulipoitupa hii nafasi, mutasafiri kwenda kusoma kwa wengine. Kama leo nenda juu ukaangalia, pengine mkiketi tu hapa hapa hamu nyinyi hamuzioni. Nendeni ma university muambiwe huyu ndio profesa katika Islamic Studies. Sitaki kuzungumza ukabila, wala sipendi, wala Uislamu haukubali nini ukabila, wala hatukejeli kwa nini amekuwa yeye. Twataja haya kukuonesha sisi namna tunavyotoka swafu ya kwanza tumerudi swafu ya tatu na twenda ya 10. Ambiwa ni wale ambao ulikuwa ukiambiwa huyu Muislamu na hakuna Waislamu akina hawa, sio? Kuna Waislamu wa jamaa mada bana. Lugha tulikuwa tukitumia maneno haya sisi. Wao leo ndio maprofesa, leo ndio maulama, leo watakupa fatwa kuhusu dini yako. Tutabaki sisi kuzungumza sasa, Ibn Sina alikuwa mwetu bana, ndio pale Amu hapo alipokuwa riadha hapo. Iwapi hiyo? Sisi tuko wapi? Tembeeni madrasa zote, tembeeni katika watu walioko safu ya mbele kusoma dini, utaona leo si sisi kabisa. Sasa hii ni Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'an, mukitoshika mulichopoa neema ya Mwenyezi Mungu alowapa. Mwenyezi Mungu aliwapa neema Bani Israili, kulikuwa hakutumilizwi mtume kusopoa kutoka kwao. Hawakuwa na mkataba na Mungu, wala hawakuwa Mungu ameweka nadhiri. Ile bidii zao Mungu naye aliamua kila mtume tawapa kutoka kwao.
Walipokuja wakabadilisha neema za Mwenyezi Mungu alizowapa, na Mwenyezi Mungu alibadilisha neema zake alizowapa, akamtoa mtume akampeka kwenye kabila lingine, kwa sababu ilikuja likajulikana kwamba hili ni taifa, kwa sababu Mungu anapotagua mtume, Sheikh Ali amesema, nataka kujazia kitu kimoja. Mungu anapotagua mtume, hatagui mtume peke yake, hutagua na taifa linaoweza kumtukua ule mtume, kwa sababu mtume peke yake hafanyi kazi ikiwa taifa lake halifanyi, kwa sababu message anayoibeba mtume ni international. Kwa hivyo lazima taifa lake liwe tayari kutukua ujumbe hono wa kupeleka hali hiyo. Leo kisiwa chetu cha Amu kikiwa kimeweza kufika UNESCO, kimeingia katika sekta za ulimwengu wa juu, chazungumzwa katika UNESCO. Leo ikiwa kisiwa chetu cha Lamu kimeweza kuzungumzwa kwa jina la LAPSSET kama project ya kiwango cha nani? Cha ulimwengu. Leo ikiwa kisiwa chetu cha Lamu mfano chazungumzwa kupitia elimu ya dini au kilikuwa kikizungumzwa kwa aid ya East Africa and Central Africa, ndio hauza kama wanavyosema. Ukitaka kujua kwa upande wetu tutasema ukitaka kujua Najaf Iraqi ya East Africa au Qum ya East Africa, au kwa lugha za Ahli-Sunna ukitaka kuijua Azhar ya East Africa na Central Africa, kuiweka wapi? Yatakikana watu wa hili eneo lote wawe na mustawa wa kufikiri kwa kiwango cha Central Africa na East Africa. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja akatagua lile taifa, alikuja akawaona Mayahudi wamefeli kuwa ni taifa laweza kumbeba mtumi ambaye atakuja na ujumbe wa ulimwengu, kwa sababu problem ya kwanza wajiona katika huno ulimwengu mbao tu, wengine wote si binadamu, wengine wote ni jamaa mala. Je, mtu mwenye fikra hii ambao ajiona ni yeye tu aweza kutukua message kuipeka kwa wengine? Sivyo wanavyoamini Mayahudi kwamba wao ni shaabullahi al-mukhtar, chosen people, wao wametaguliwa na Mungu wao peke yao, wengine wote mbatumwa wao. Sasa hizi fikra za uungwana na utumwa sasa nataka muzirudie sana ndugu zangu. Hizi fikra za kudharauliana dharauliana kwa rangi, kwa nini? Hizi zina kasumba fulani za Kiyahudi ha? Na huwezi kubeba mwenge wa kuongoza ulimwengu, huwezi kubeba message ya kutaka kupanuka. Naam, waweza kumeza message ya kabila lako, waweza kubeba message ya kabila lako, waweza kubeba message ya kijiji chako, kama wataka kufikiri kikabila, kama wataka kufikiri kiukoo, lakini huwezi kubeba message ya taifa ikiwa hujaweza kufikiri kiutaifa. Huwezi. That's why kuna mtu yuzi aliuliza suala kijoksi katika watu wetu wake hapa, maana fikra mzuri, mfuatiliaji mzuri wa kisiasa, sitaki kutaja jina, ni katika watu nafuata sana mimi katika mambo yao, kuwasoma na nini. Alitupa suala akaweka kama marais watano kwa picha hivi: Kenyatta, Magufuli, Museveni na huyo sijui wa Ethiopia nani, kama watano. Kisha akasema lau East Africa na hizi nchi zote tano zitaamuliwa kufanywa nchi moja, katika hawa watano nani anaostahiki kuwa rais? Aliuliza swala hili. Kama swala za kuliona kama la kimizozo. Lao mathalan utapatikana muungano hizi tuamue hizi nchi zote tatu ama tano ziwe nchi moja, nani? Jamaa wakajibu, kila mmoja akajibu kivyake. Wengine akasema Mr. President Uhuru, akasema President Magufuli, mwingine akasema President kadhaa, kila mmoja kwa mawazo yake na hawa zake na nini. Lakini mfano kama mimi naulizwa swali kama hili, mimi naweza kujibu hawajastahiki kuwa marais wa nchi zao, kwa sababu hakujapatikana rais mpaka sasa anaofikiri kwa akili ya Ukenya. Na sitaki kumkejeli rais aliyoko na atakayekuja na walioko kwenye upinzani pia.
Kwa sababu kuna haja ya kurudiwa kuwekwa Kenya katika barabara ya kuondoshwa kala kila mtu afikiri kama Mkenya. Hakuna zitu hizi, kila mtu yuafikiri kwa angoli ya kabila lake. Kisha ile mtu kumwambia mwendani wake we ni mkabila ni katika tu ile ramatni bidaiha, sio amenirushia mimi maradhi na mwenye maradhi nani? Ni yeye. Lakini sote tunafikiri kikabila kwa sababu system imetuunda hivi. Kuanzia kusomeshwa kwetu, kuanzia kulelewa kwetu, system za kisiasa, system za education zote zatulelea sisi tuwe wanani? Wa kabila. Kwa hivyo hakuna rais anayekuja Kenya akafikiria kwa Wakenya, yuwafikiria. Na ndio utakuta kila atakayekuja atapeka maendeleo kwake, atasaidia watu wake, mpaka watu wajiuliza leo, kwani hii Kenya ni nchi ya makabila mawili? Kwamba kila kuketiwa kugawanywa keki, huyu atukue watu wake na huyu president atukue watu wake na vice president atukue watu wake. Kenya yote makabila mawili? Si mawili. Lakini wakulaumiwa ni Uhuru na Ruto, ama wakulaumiwa ni system ya Kenya iko hivi? Ni system. Sasa hizi ni zitu hawawezi hawa kuongoza huyu, kwa sababu zishakuwa akili zao zishafremiwa katika ukabila. Ukimwangalia wewe Mkenya wamwangalia nini? Kabila yake kabla ya kumwangalia. Na hata sisi Waislamu tunataka tuwe na hadhari sana. Kazi inayofanywa sasa na maadui wa Kiislamu, na wamefaulu kiasi kikubwa, na nawaambia waendelea kufaulu, ni kutufremu kufikiri kimadhahabi, na wafaulu kiasi kikubwa. Utakuta mtu ukikutana naye badala ya kuuliza wewe Muislamu, wewe Shia ama Sunni? Tumefahamiana? Ndio ile mimi nimesimama na wewe ni Mkenya mwendani wangu, twazungumza Kiswahili sote, na kuuliza wewe Mjaluo ama Mkikuyu? Yaani mbeni nini? Ni ukabila. Kabisa. Utakuta mtu ameingia msikitini, yule ustadhi hotuba yake nzuri, lakini Shia Sunni yule. Shekhe, niwe Shia, niwe Sunni, niwe nitaka ukua. Wal asri innal insana la fi khusri. Ni maneno ya Mungu ama ni maneno ya Shia ama ya Sunni? Hata propaganda. Ndo hapa unaambie kuna siku mmekusomea aya kishia mimi. Hii kwa si aya ya Kisuni. Toka msikitini uende zako. Hata kuambiwa lakini waliona Qur'ani yao. Tunayo lakini tuisomao hapa yenu. Ndio juzi nikiwatolea jamaa hapa story, nilikuwa Dar es Salaam. Kulikuwa kuna semina ya umoja wa Kiislamu. Mmoja katika mashehe wa Ahli Sunna, marafiki zangu sana, ni mtu alikuwa msomi mzuri, na uzuri wake amesoma dini na sekula. Kiswahili kimewatolea walimu wendani wangu juzi. Katika lecture yake nao CD yake hii semina iko katika miaka 4 ama 5 ifanyika Dar es Salaam. Huyu shekhe akainuka akawa alieleza tatizo lilioko kwa Waislamu la kumhukumu mtu unavyomuona au kumhukumu mtu unavyomfikiria. Akasema tulipokuwa college tufundishwa ualimu, yeye ni kwa mwalimu katika upande wa secular. Tulikuwa klasini, akaingia mwalimu wetu lecturer siku moja, akaingia utukuzie jagi mkononi. Tujalie hii ni class hivi ilivyoketi. Akalichukua ile jagi akaliweka juu la meza. Kisha akatwambia kila mtu alichore hili jagi hapo hapo ulipo. Kachora. Kapoa kama ni dakika 10, 20, nusu saa, watu wakachora wote. Walipomaliza, na mnukuu yeye alikitoa Kiswahili yeye, akazipokea karatasi kazitia rongi zote. Sema sote hakuna mtu aliyobaki. Lau utamuonesha mtu huyu amelichora jagi, walionaje? Ah, zuri sana huyu, hata kumtilia rongi huyu alikuwa ni 100% walivyolichora zote rongi. Wakarudi class, wakali wanafunzi wamuuliza lecturer, Wewe umetuambia tuchore jagi, tumelichora jagi. Akasema kweli, mimi nimekwambia lichore unavoliona jagi, sikwambii lichore unavolifikiria. Kwa nini lako uloketi upande huu liko la sawa na huyo aloketi upande huu? Angle ulioko wewe unapoliangalia jagi haliwezekani ukilichora liwe sawa na angle analoliangalia jagi aliyoko upande huu. Hii kompyuta hii sasa yao kawaganyia karatasi na kalamu, kakwambia mathala mtu wako hapa ichore hii vile unavyoiona na wewe ichore, itakuja sawa picha? Chora unachokiona. Yeye akasema usichore unacho image. Usiete fikra zako ukazipa jagi, litukue jagi lilivyo. Sasa sisi hupekwa hivi, sisi hupekwa na fikra tunazozitengeneza kwa sio hali halisi. Hautukana maswahaba sana. Mimi sikia mimi nimekuja hapa kutukana maswahaba. Kishino atakwambia fanya takia kutukana, kutukana kwangu choni, mimi hata tukane choni. Manake ikiwa huko jana lini nimeshika spika mimi nikanena Allahumma la'an fulan, Allahumma la'an fulan, kataja, sitaki kutaja majina, sikaambiwa pia ufanya nini? Kutukana. Nikashika majina ya maswahaba nikanena huyu mkadhaa. Lini mimi nimekuja hapa wal iyadhu billahi, nikanena mfano Ummul Mu'minina Aisha amefanya kitendo fulani kichafu. Umenisikia siku moja? Lakini wewe ushajengwa imagination yako ishatengenezwa, huyo ufanya nini? Umeona? Twapelekwa na imagination, hatupelekwi na reality ilivyo mbele ya mato yetu. Siko kwenye kutaka kupiga debe madhhabi, tafadhalini, wala kujitetea. Na natoa ni mifano. Na hata ukiondoka hapa, hata upande mwingine utakuta sasa. Ndio utasikia mtu kwamba fulani kaburu. Umewahi kuamiliana naye? Umewahi? Fulani mrongo sana ule bwana, mrongo kweli. Umewahi? Hadi sikia jamaa akine. Yatole kitu kingine pole. Kina mambo mimi huwa sipendi kuzungumza elimu tu, huwa napenda niteremke ground, kwa sababu elimu ni ile tutakao kuitumia. Ikiwa ni elimu mtatoka hapo sasa maneno nzuri sana hiyo. Toa aya tu, hizo si elimu. Hii imeelezwa wiki iliyopita tu, siku ile kuangalia mwezi. Jamaa amenieleza pia katika watu mnaowaamini. Lakini naambia ustadhi, nyinyi mashekhe mtaka muwe na hadhari sana. Lakini pia nasaha mimi, muwe na hadhari sana na kupanda mimbari mukasikia maneno huzungumzwa na nyinyi mkayazungumza na dalili na huneneka mkunguni hapa. Siku moja anaambia Mombasa kulitoka kizaazaa, vijana upotea, vijana watoto. Kati ono Council of Imam iko very strong, ina Sheikh Dori, ina nani, kila siku jamaa huja kushtaki kwa mashekhe, na umesikia wewe fulani kwenye shamba yake, huko fulani shamba yake, pampiwa tu. Wale wakisikia wakishtuka, kesi karibu zimefika 20 vijana wamepotea. Wakasema haya hayajamaliki tena. Wakapiga simu kwa PPO. PPO ama PC. Tunataka appointment. Kuja kukutana na nini? Tunataka kujua matatizo haya yako Mombasa. PC ama PPO awaulize ajenda nini? Wamwambia ajenda ni hii issue jana kupotea. Ambia sawa, lini? Siku fulani, saa ngapi? Saa fulani, ndoni ofisi. Ukakusanyana kila shekhe moyo wao. Kwenda kwa nani? Ofisi. Ule bwana usiku ule, kesho wayao yeye hakulala. Special branch, OCPD, aitisha faili zote na nini na ripoti zote za kesi iliyoripotiwa kuna kijana amepotea. Weka faili la meza. Shekhe wameingia wameanza. Serikali gani hizi bwana? Sisi vijana upotea mtana usiku nini? Kama kazee wasikiza wamenena mkamaliza. Anamwambia na waomba mniambie kwa jina kijana mmoja alopotea na babake na sasa yao mimi nawachukulia hatua. Kaambia Sheikh, nani yule kijana yule alipotea yule mkangalia fulani? Ah, wajua mimi nilisikia bwana Hamadi mmoja, bwana Hamadi Michel. Haya, unaona namba yake? Alampigie. Hivi hivi. Alampigie. Pigwa simu nena. Ah, si mimi ile, mimi pia nilikuwa nimepita Mkunguni mmesikia. Sikia pale Mkunguni, watu wote Mkunguni huzungumza, mutawatir. Kama ule mwezi uliokuwa, watu wote wameuona, tukauze Mwezi huo unaonekana na watu wote mpaka tukaupata Zanzibar tena mwembe. Kila hata yao ukimpigia simu kwamba na mimi pia mmesikia mtu unena. Kila hata yao ukimpigia simu ndio habari nyingi zisitembea mwini, wewe utazisikia 100%. Ah, ustadhi, kila mtu ayua maneno muneno, kila mtu ayua. Akashindwa kuthibitisha jina la kijana mmoja alipotea. Akatoka ofisini wametahayari. Hawana. Mtaka tuone hivi ndio tunavyopelekwa sisi hapo. Wewe hapa waweza kugongewa twari hapa ukaliona kama mwezi wa 14, ukausengea mwezi huo wa 14 paka kwa tochi na shumaa huoni. Ni nini? Twapenda sana kwenda imagination. Ndio ule bwana mmoja, sitomnukuu maneno yake aliyanena ya kifuhshi, siwezi kuyanena hapa kwenye mimbari. Katika wanasiasa mmoja alinena kitu cha kusikitisha kwetu. Waweza kuwaitisha watu kwenye semina, ukaketi nao masaa 6, ukawapa zitu kwa fact, hiki ni hiki, hiki ni hiki, dalili yangu ni hili ni hili. Kimaliza tu kuyavunda maneno yako ya masaa 6 kwa dalili zote, yaweza kutosha tu inuke moyo, meshika ule naye twateni naye, tosha ili kumaliza kila kitu. Kainuka tu mmoja jamaa, yameze kuziwia akiupuzi watu hapa, tukendeni twende zetu. Ukasahau amekuja amekupa dalili ya kwanza, amekupa dalili ya pili, amekwambia hapa kuna maradhi ya ukimwi, kuna kadhaa, fulani imekufa kwa hili, fulani imekufa kwa hili, fulani imekufa kwa hili, lakini ukavunja dalili zote hizo kwa neno moja, meshika ule, tosha kwetu kuwa ndio. Sasa na madhahabi tutayapeka hivyo pia, tutapigana sisi kwa sisi kwa neno tumeshika tule. Ndipo hapa ninaponena twendeni kwa mambo tunavyoyaona. Imam Ali alayhi salam aliulizwa, mal farqu baina alhaqi wal batil, au mal farqu baina as-sidqi wal kadhib, tofauti ya ukweli na urongo ni nini? Akanena alfarqu baina as-sidqi wal kadhib au baina alhaqi wal batil arba'atu asabi', ni zanda zinne tu peke yake. Akamuuliza yule, sijakuelewa Imam Ali, zanda zinne ni nini? Fajamaa asabi'ahu wa wada'aha baina aynayhi wa udhunihi wa qala alhaqqu an taqula ra'aytu wal batilu an taqula sami'tu. Alipoulizwa nyanda nne ni vipi, akakusanya zanda zake zinne akaziweka baina ya sikio na nini na mato, kisha akamwambia haki ni kunena nimeona na batil ni kunena nimefanya nini, nimesikia. Shortcut hiyo amekupa Imam Ali. Akwambia zanda zingapi? Hazitaki philosophy wala logic, unazo mwenyewe, Mungu amekuumba nazo, ziinua tu ziweke hapa, zitakwambia urongo uko wapi, urongo uko wapi na ukweli uko wapi. Sasa leo uje umpate mwanachuoni mathala mzima asema katika msahafu akishia kuna sura wankuliwa suratul wilaya, wankuliwa suratul wilaya, si huku huko juu, wanachuoni wakubwa sana na ulama. Akachalenjiwa, umeiona wapi? Akasema nilimsikia Orientalist, nilimsikia. Mwajua nikinena Orientalist ni mtu gani? Ni asokuwa Muislamu mzungu alokuya kuusoma Uislamu kwa malengo ima ya kuchafua ama ya kuharibu. Wewe yeye amemsikia huyo. Nimewahi kumsikia Orientalist alowahi kutembea kwenda Iran akaiona hiyo sura. Wewe shekhe umeiona? Haya, hiyo riwaya wamtegemea nani? Orientalist. Hivi ndivyo twajenga fikra sisi. Ni mfano natoa, na mengi twatuhumiana ovyo ovyo, tuko tayari kusukuma tuhuma kwa kitu kidogo tu. Ndio narudi hapa hapa, ndugu zangu, sunnatul istibdal. Katika kanuni ambazo tutazisoma ni kwamba tukipoa nafasi, tukitokuwa katika mustawa wa ile nafasi. Shekhe, ukubwa si mdogo. Mathalan sisi, poleni, Na wale ambao hayatowafurahisha katika familia yangu maneno haya pia Mungu awape pole mapema. Sisi leo kama familia inayozungumzwa ya Jabalullayl, wawapendao, wasowapenda, wawapingao, wawaungao, haijalishi, lakini ni familia katika East Africa. Mwenyezi Mungu aliipa opportunity kubwa ya kuongoza huu mwaka, kwa sababu mimi ninavyoamini, watu wanapokupenda, watu wanapokufuata, watu wanapokusikiza, si uhodari wako peke yake, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taufiki. Kwani leo kuna wazungumzaji wazuri wangapi? Wajua kuzungumza. Kuna wavao uzuri wangapi? Lakini Mwenyezi Mungu huyo akawatia watu mahaba, ndio akamwambia Mtume, wallahi lau anfaqta, lau utatumia pesa zote zilizoko ndani ya ardhi, ma alafta baina qulubihim, huwezi kuzishika nyoyo zao. Nyoyo hazinunuliwi kwa nini? Kwa senti. Walakin Allah, lakini ni nani? Mwenyezi Mungu ndo anazozituma nyoyo zikakupenda. Wale wazee waliokuya huku tungakhtalifiana kiitikadi, tungakhtalifiana kimadhhabi, ni wazee walikuya wakawa na ikhlasi, wakatumikia, na Mwenyezi Mungu akawatia watu mahaba ya kuwafanya nini? Kuwapenda. Na ndio wakaweza kuwata athari kutoka kwenye kisiwa kitoto hiki cha Amu kikawa ati kitakuwa ndio capital ya East Africa kwa elimu. Kina nini kisiwa cha Lamu sasa hivi? Lakini angaliani hii ni nafasi tulivyoitezea sisi, na angaliani kila leo tunavyoendelea kufanya nini? Kuitezea. Na angaliani namna Mwenyezi Mungu anavyotupokonya kidogo kidogo. Na angaliani kesho tunapoketi msikitini, kisha tukanena, mimi uketi utoa darasa watu mkiwa kuketi watu watatu, jiulize walikuwaje wakawa watu watatu na yana walikuwa 100. Usilaumu watu peke yake, twavuta. Na siko kwenye kunena niko timu hii ni wala timu, manake kumefanywa kama Manchester na nini na Arsenal, na ukangia kutaka kutoa mawazo mara utarushiwa wewe wa Manchester. Si hivyo, sitaki kuingia ndani kwa sababu, lakini angalieni hizi zituko leo. Yafika wakati, wallahi kuna maneno mengine, kuna siku tutakuwa mtasikitika. Yafika wakati county commissioner ambaye si Muislamu, ni mtu amekuja hapa atuita sisi mashehe, atuambie nyinyi hivi hizi zita zenu za misikitini imeshindikana kuzitatua mpaka mzilete kotini. County commissioner mtukabili sisi wanaharakati, baraza letu la wanaharakati lote, tena kwa kutukejeli, tuambia nyinyi baraza kubwa mnaokwenda mbio kafi upambana nayo nyinyi, taazi wake upambana nao nyinyi, mbona mmeshindwa na hili? Haya maneno ameondoka sasa yao, na alikuwepo Mr. Ndambuki, sio shaka alikuwepo hapa akituambia, na marhamu Mungu amrehemu aliyopo, ndo alipoa ujumbe huu Sheikh Abubakari Khatib, ambia nenda kaiambie timu yako, mimi niko tayari, power zangu zote nilizonazo nitaamrisha na nita influence koti inyamaze kimya, nyinyi munijie mniambie uamuzi ni huu. Ametupa na barua authority, na mwaka mmoja unusu tumekwenda mbio, hatukufika mahali. Na si kwamba mambo ni magumu, mambo ni rahisi sana, na ni mambo madogo sana. Wataka ama wataki, basi ndio suala. Mimi ninavyotakidi, mengine yote haya mayoyo yasiyotiitikia, tutataka ama hatutaki. Juzi kesini nasikia, mimi sikuwepo, sisi tutakuwa katika hizo sami'tu ama raaitu. Sawa, nasikia kwamba jaji mwanamke Mkristo asema, mimi ninavyoijua historia ya riadha ni kituo kina influence katika East Africa mzima. Anena maneno. Mimi kisha kunena maneno hayo umeweza kunivua nguo zote. Anena maneno hayo. Kisha asema hamujapata ndia ya hamujapata wazee mkana mkaketi mkatatua haya mambo. Nazungumza na nyinyi kama mwenzenu, haihusiani na kesi haya maneno. Msije haya mambo msiyalete hapa. Sasa wewe kesho Mwenyezi Mungu, idha badala Allahu qauman ghayrana, kuna tatizo? Ha?
Twastahiki sisi kuongoza tena umma? Kija aina nyingine. Ndio hili sasa Mwenyezi Mungu anaita kanunul istibdal au sunnatul istibdal. Mkipoa neema, mkishindwa kuilinda, mkishindwa kuitumikia, Mwenyezi Mungu atawapokonya, ataipeka kwingine, kisha mtabaki kupiga mayowe, zilikuwa zetu, zilikuwa nini, na inafasha. Na huu ni mfano umetoa mba elimu tu, kuingia kwenye kila kitu, shekhe yangu, kila kitu, kila kitu chaweza kuwa tulikuwa ni chetu, leo si chetu tena, kwa sababu hatukukithamini. Katika kanuni ambazo nitataka kuzungumza ni kanunu mautil umma au ajalul umma. Kuna kifo cha mtu twakiwa kila mtu afao, kuna nakufa umma, na hii ni kanuni, walikulli ummatin ajal, takufa. Sio basi usiniambie basi kiwa majaliwa tumeweza kupangwa kufa. Si majaliwa. Hata wewe kufa majaliwa, lakini hutokea sababu ya kukua, sio ukawa mara pressure, mara ni alsa, sio? Na ile pressure pia ilitokea sababu ama haikutokea? Na ile alsa ilikuwa na sababu. Wewe ulikuwa na mchango kwenye zile sababu ama hukuwa na mchango? Ulikuwa na mchango. Na kufa kwa jamii pia ni majaliwa, lakini kuna sababu za kufanya jamii zife, na wenye jamii wakachangia kutokea sababu ile, wao wafanye nini? Wafe. Tutakuja kuizungumza hiyo kanuni wanaoita ajalul umma au Said Shahidi anaita masirul umma. Masirul umma. Mwisho nitazungumza kwa wakati nini kanunu mirathi al-ardh. Kuna sunna ya kurithi ardhi. Ni nani atairithi ardhi? Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Ndio nakusudia kanunu al-irth, irthi al-ardh. Ni vipi na ni lini itarithiwa? Mwisho nitamaliza namudhaji ya Dhulqarnain. Mwisho wa darasa nataka nimalize Karnaini alivyojua kuzitumia hizi kanuni za kijamii akatawali East na West. East na nini? Na West. Dhulqarnain mtu mmoja ambao Mwenyezi Mungu anena atainahu min kulli shay'in sababa. Sababa yani qawanin. Akaambiwa ukitaka hili sababu yake ni hili, ukitaka hili sababu yake ni hili. Na yeye akaamua fa atba'a sababa, akazifuata kanuni aliongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, hatta balagha matli'a, akarudi akamaliza kule, akarudi maghriba shams, fawajadaha taghrubu fi ainin hamiatin, sio wawajada indaha qauman qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard. Yajuja wa Majuja mwajua? Mwajua watu wanaumiza haki zenu? Mwajua watu wanaumiza ardhi zenu? Mwajua watu wanaumiza culture yenu? Mwajua watu wanaumiza demography yenu? Inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ard. Dhulqarnain kanena minna na sunna za kijamii mtawamaliza yajuja wa majuja. Atuni hatta qalam, sio watarudi tena mwisho wa ulimwengu. Dhulqarnain aliwakomesha Yajuja na nani na Majuja, kisha waambiwa watarudi tena mwisho wa ulimwengu. Watasawuri zenu, watarudi nziumbe hula majumba ama watarudi nziumbe hula umma? Na je, washarudi wako ama hawajarudi? Ono ni mjadala mwingine. Lakini alipopambana nao Dhulqarnain, alipambana nao kwa silaha gani? Fa atba'a sababa. Tutamweka Karnaini kama mfano tutukue, kwa sababu fikra siku zote yatakana wale wanaita role model, sio qudwa, sio qudwa yetu ni nani? Ni Dhulqarnain. Nitasimama hapa na waomba tu dakika sitojibu masuala leo. Pia kuna jirani zetu wametuomba hapa leo, huwa ni siku ya aliyokufa mzee wao, na wenyewe kila mwaka sasa hufanya nafikiri takriban mwaka wa 5 wa 6 au zaidi, huwa wakituomba tuwafanyie kisomo dakika 5 6 hapa, na pia wanatabaruku watataka kumtolea mzee wao, na waomba dakika hizi tukiongozwa na Ustadh Said Omar Sagab inshallah.